Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapo nazungumzia mabingwa wa kihistoria Return of Champion. Unafahamu kwamba sasa hivi tambo zao zote zimeelekezwa kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kuweza kushuhudia kwenye klabu bingwa barani Afrika kwa kuweza kuondolewa na klabu ya Rivers United kutoka Nigeria. Sasa hivi makali yote ukiweza kushuhudia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara wakiweza kushinda michezo mitatu mfululizo, hawajapoteza mchezo hata mmoja, wakiweza kunyakua pointi tatu muhimu na kuweza kusimama kwenye kilele cha Ligi Kuu Tanzania Bara. Na imekuwa ni kawaida kwa klabu ya Young African mwanzoni kuanza vizuri, lakini mwishoni mambo waga yanaharibika. Sijajua kwa msimu huu mambo yatakuwaje, kwa sababu kikosi chake unaambiwa kwamba ni kikosi moja kati ya vikosi bora kabisa kwa upande huu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo tutegemee kuweza kuona mazuri. Sasa jambo zuri lingine ambalo linaendelea sasa hivi kwa upande wa klabu ya Young African ni baada ya kuweza kupokea taarifa kuhusiana na mchezaji wao, hapa nazungumzia Feisal Mtoto kuelekea kule kwa mafarao wa Misri. Hapa nazungumzia vigogo wa soka barani Afrika, Al Ahly, mabingwa wa klabu bingwa barani Afrika msimu uliopita. Sasa kuna taarifa kubwa ambayo inaenea kule Al Ahly na kwenye viunga vya Misri vyote kuhusiana na mchezaji wa Tanzania na klabu ya Young African. Hapa nazungumzia Feisal Mtoto aka Fei Toto, baada ya kuweza kutangazwa kuwa ni miongoni mwa majina ambayo ameweza kuorozeshwa kwamba dirisha dogo la usajili huenda akatimkia kule Al Ahly. Sasa unaambiwa kwamba dili ambalo wameweka ama dau wameweka Al Ahly ni kubwa sana mno kiasi kwamba sidhani kama bwana Fei Toto anaweza kuchomoa, kwa sababu wameweka zaidi ya shilingi bilioni 2.9 kama sehemu ya dau la uhamisho wa Feisal Mtoto, na huku mshahara wake ukiweza kukadiriwa zaidi ya shilingi milioni 150 kama sehemu ya mshahara wake. Sasa uongozi wa klabu ya Young African umeweza kuthibitisha kuhusiana na kupokea dau hili na nini ambacho kinachoendelea kuhusiana na dau hilo, na kusogezea kile ambacho alichokisema engineer. Anasema kwamba ni kweli tumepokea ofa kuhusu mchezaji wetu Feisal Mtoto kuhusu kwenda Al Ahly baada ya kuweza kuonesha kiwango kizuri msimu uliopita na msimu huu mambo yamekuwa yakiendelea vizuri kwa upande wa Fei Toto. Dau lao ni zuri, anasema kwamba dau lao ni zuri na tuko kwenye mazungumzo na mchezaji wetu ambaye ni Feisal Mtoto kuhusu yeye kuweza kumuuza kuelekea Al Ahly. Kama akiweza kukubali kuweza kutia saini, basi hatuna budi kuweza kumuuza Feisal Mtoto. Kwa hiyo tegemee kuweza kuona majibu mazuri kuelekea dirisha dogo la usajili kama Fei Toto atabaki ama ataenda kuangalia maisha yake sehemu nyingine. Baadaye maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, tunadhani Feisal Mtoto ataweza kuuzwa kuelekea Al Ahly au atabaki ndani ya kikosi cha klabu ya Young African.